Jana nilizungumza kitu fulani kwamba Lucifer alikuwa amepewa nafasi kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Kazi yake ilikuwa ni kureflect, ndio maana akaitwa Lucifer. Lucifer tafsiri maana yake ni light bearer, yaani ni mtu ambaye anaangaza, lakini alikuwa hana nuru ambayo inatoka kwake, alikuwa ana reflect kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kutoka kwenye enzi ya Mungu. Kwa hiyo alipoona kwamba mimi sasa nimeshalingana na aliyeketi juu, akajaribu kutengeneza mazingira ya kufanya revival, kumpindua Bwana Yesu Kristo. Nikipata muda nitakueleza vizuri kwamba huu mchezo ulichezwaje, kama nikipata nafasi na Mungu ninaweza nikakufafanulia kidogo kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nikipata nafasi nitazungumza. So shetani alipopoteza ile nafasi, so Mungu akatengeneza tena another prince, yani mfalme mwingine wa kurudi kwenye kuitawala ile ile duniani, kwa sababu unaposoma Mwanzo 1:1 ile sio first creation, ni recreation. Ukifuatilia hata kisayansi wanatuambia jinsi gani ambavyo wanazungumza viumbe ambavyo vilikuwepo mamilioni ya miaka. Si unajua kwa mfano kuna viumbe ambao wanaitwa dinosaur, ma dinosaurs sijui yale mamijusi yale makubwa. Kisayansi imegunduliwa kwamba kuna viumbe vilikuwepo miaka mingi iliyopita. But biblically ukisoma historia ya dunia ina kama miaka kama elfu, haijafika hata 5,000, hata 10,000 haijafika tangu Adamu. Kwa sababu mpaka Yesu ilikuwa ni miaka ngapi? 2000, sawa? Ukisoma kitabu cha kizazi cha Yesu Kristo anazungumza vizazi 14 kuanzia Ibrahim. Ilianza Adamu, ilianza Adamu, si ndio? Vizazi 14, vizazi 14, vizazi 14. Ukihesabu vile vizazi, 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 utakuja kugundua kwamba dunia haina muda mrefu kiasi hicho. Haina muda mrefu. Ukisoma ile miaka inaweza isifike miaka hata 20,000, lakini kihistoria scientifically dunia ina miaka mingi. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuumba kitu ambacho is not good and perfect. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1 mstari nadhani wa 7 anasema every good and perfect gift comes from above. Chochote ambacho Mungu atafanya ni good and perfect. Kwa hiyo hata ile dunia ilikuwa ukiwa na utupu, haikuwa hivyo kwa asili, ila ilipata destruction baada ya yule a prince alivyo fall. Kwa hiyo alikuwa ndio mtawala wa dunia ya viumbe vya wakati huo. Baada ya kupoteza mamlaka, dunia ilifall, yani ilianguka. Viumbe vili, unakumbuka hapati ambapo Mungu anasema kwamba najuta kumfanya huyo mtu, nitaangamiza mtu na moja na nini na all creation ambayo iko chini yake, kwa sababu nitampiga mchungaji kwa ajili ya kuharibu nini? Kondoo. Kwa hiyo yeyote ambaye amepewa nafasi ya kumiliki na kutawala, manake yeye ndo ana maamuzi juu ya vile viko chini yake. Kwa hiyo Lucifer alivyo fall, akafall pamoja na creation ya dunia ya wakati huo. Dunia ikawa nikiwa utupu, haina kitu tena. Kwa hiyo Mungu akaja tena kufanya recreation, kuumba tena kwa mara nyingine. Na nikwambie, project za Mungu haziishii hapa. Mungu ana project nyingi. Hii ni one of the project. Hii dunia sasa hivi ni one of the project. Kwa hiyo alivyomuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, akampa tena another opportunity ambayo ilikuwa kwa Lucifer. Ndio maana Lucifer haachi, kwa sababu anajua unachokifanya wewe, yani ilikuwa ndo ya kwake. Kwa hiyo akikaa anasema ilikuwa nafasi yangu. Ndio maana haachi kukufuatilia. Haachi kwa sababu umekaa kwenye nafasi ambayo yali the light bearer. Leo hii sisi ndo light. Si Biblia anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, na anasema watu hawawashi taa wakaweka chini na wanaweka juu ya kiwango, maana yake lazima light iangaze. Na ukisoma Isaya 60 ile inatuambia kabisa unainuka na kuangaza kwa sababu nuru imekuja na utukufu wa Bwana umeonekana juu yako. Ndio maana sasa anasema mataifa watajilia ule mwangaza wa kuzuka kwako, wataijilia ile nuru. Na anasema wanapokuja hawaji mikono mitupu, wanakuja na utajiri wa kila namna. Sasa kama wafalme, anasema wafalme watakutumikia, ni kwa sababu ya ile nuru ambayo umeibeba. It means kama ukipata nafasi, Mungu akikufunulia nafasi yako katika hii dunia, ukiweza kuisustain vizuri, utatumikiwa na wafalme. Wafalme watamsujudu Mungu wako, wataanguka mbele yako wewe kumwabudu Mungu wako wewe, lakini wanaanguka mbele yako. Ukisoma kitabu cha Danieli, tusome hapo kidogo.
Sura ya pili. Inawezekana watu wanaona kama naongea kitu ambacho sio. Danieli sura ya pili. Oh my Jesus. Danieli sura ya pili, okay. Sura ya pili Danieli tunasoma habari za Nebukadneza ambapo aliota ndoto kubwa. Akatoa amri kwamba atakayeniambia ndoto niliyoota na atakayenipa tafsiri nitampa mali, na nini na nini kila kitu. Waliokuwa wenye hekima, wenye fahari wote, wanajimu, sijui wasiri, wa nini, wote hakuna ambaye aliweza kuitafsiri, kwanza kuijua ile ndoto ni ndoto ipi, wala kufanyaje kuitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua hiyo habari eh? Kwa hiyo akasema wenye hekima wote waweze kukusanywa kwa sababu wapate kuuawa. Taarifa zikamfikia Danieli. Aha. Mstari ule wa 14, Danieli 2:14. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka kwa wenye hekima, akasema, mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile ya kuuawa. Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. 17, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe. Mstari wa 19, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Danieli akaenda mbele za mfalme akamwambia ndoto aliyoota kwanza, alafu akampa na tafsiri. Ndipo Nebukadneza mfalme, tusome pamoja 1 2 3. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia nani watumishi? Alimsujudia Bwana Yesu? Alimsujudia Mungu wa mbinguni? Alimsujudia nani? Halafu akatoa amri wamtolee Danieli nini na nini? Anayeamuru ni nani? Mfalme. Sasa kama mfalme amesujudia kwa Danieli, taifa litasujudia kwa nani? Kwa hiyo nafikiri Babeli ikiwa inaongozwa na Nebukadneza, Danieli alikuwa ndo king wa hiyo Babeli kwa kipindi hicho. Ndio maana kuna mfalme mmoja, mtoto huyu jamaa alivyokuja akajifanya yeye nunda, hataki kumrecognize Danieli. Kitanga ikashokea kwenye ukuta, Mene Mene Tekeli na Peresi. Mke wa huyo mfalme akamwambia kuna Danieli kwenye nchi, baba yako anamjua. Akasema mliteni huyo Danieli. Danieli akaja akamwambia ufalme wako umepimwa, umeonekana wewe hutoshei. I'm here, hujasubmit kwangu. Kwa hiyo usiku wa leo mwisho ufalme wako. Ule ule usiku agama akapigwa chini. Aliacha kumsujudia mfalme Danieli wakati ndio ameshika ufalme wa Babeli. Watumishi mnanielewa? Yes. Hebu nenda mstari wa 47. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika utukufu unarudi kwa Mungu sasa. Kasujudiwa Danieli, lakini anayetukuzwa ni Mungu. Hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri. Mstari wa 48. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Liwali alikuwa ni maana ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo akamfanya kuwa mkuu wa wakuu wa mikoa. Sio rahisi hapo tayari. Yaani kama wakuu wa mikoa wote wako chini yako, Stalin ni president. Nakwambia hivi, nuru yako ikiangaza, the kings watakuja kusujudia wewe, wakimtukuza Mungu uliobeba. Tatizo najiuliza, huo ufalme sasa mimi wapi na wapi, wafalme wapi na wapi? Wakawapa majina kabisa. Paulo akapewa jina. Tusome jamani, namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu amekuwa shapa. Anasema, hebu rudi kwanza mstari wa 11. Na makutano alipoona aliyofanya Paulo, akapaza sauti zao akisema kwa Kilikaonia, miungu ametushikia kwa mifano ya nini? Ya mwanadamu. Mstari unaofuata 12. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu Paulo alikuwa ndo spokesman, mnenaji, akapewa jina la miungu. Alafu mstari unaofuata unasemaje? Anasema kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano wamtolee nani?
Paulo na Barnaba, kwa sababu wameona matendo ya Mungu, wanataka kuwatolea wa sadaka. Mstari unaofuata anasema, walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio katikati ya makutano wakipiga kelele. Mstari wa 15, wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya hivi? Sisi tu watu wanadamu pamoja na nyinyi tunahubiri habari njema. Acheni hizi habari. Anasema mgeukeni Mungu aliye hai. Aibidi wazuie ibada isifanyike kwa ajili yao. Kwa hiyo watu ambao hawana Kristo wakimuona Kristo kwako wewe, wanajua wewe ndio Kristo. Na ndio plani ya Mungu ilikuwa watu wakuone wewe, wakutolee sadaka wewe, alafu unazipeleka kwa Bwana. Kwa sababu tu ya upako na nguvu ya Mungu iliyotembea na matendo ya Mungu aliyoona kupitia watu, wakasema hakuna Mungu zaidi ya hawa. Kwa hiyo hawa kazi yao ndio kumuelekeza, sio sisi jamani, yuko Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hiyo hilo ndo kanisa, hilo ndo watu wa Kristo ambao Mungu alitukusudia. Kwa hiyo nataka kufafanua kitu kinachoitwa kanisa. Nimezungumza hii taasisi ambazo duniani zina nguvu, lakini kanisa is an institution. Kanisa ni kama taasisi pia ambayo Mungu naye aliestablish duniani. Hii ndio itakiwa iwe na mamlaka juu ya dunia hii. Hizi deep state, Illuminati, Freemason mpaka government zote zilibidi ziwe under the church, chini ya kanisa. Manake walioko kanisani ndio wanatakiwa kuamua mustakabali wa dunia. Yote yanayoendelea duniani ambayo hayapendezi ni kwa sababu kanisa halijatambua kwamba ni taasisi. Kila mtu anataka kutoka kuchomoka kivyake. Ukichomoka kivyako utaweza kushawishi watu 1000, lakini maandiko yanasema mmoja atafukuza watu 1000, lakini wawili wataenda 10,000. Yaani impact ya Wakristo wawili wana affect watu 10,000. Je, wakiwa 10,000? Kama Biblia anasema kwenye Isaya 60:22, anasema kwamba mnyonge atakuwa taifa hodari, yani mtu ambaye ni dhaifu atashawishi 1000. Maana kanisa likitambua kwamba sisi ni taasisi, ni viungo, tunategemeana, tushikamane kwa umoja, tumuinue Kristo, dunia itakuwa mahali salama. Hakuna kitu kitaendelea duniani isipokuwa kanisa itakuwa linaamuru namna ya mwenendo wa dunia. Na kanisa likiacha kusimama hapo, ndo Mungu anaamua kuifuta dunia kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya maasi. Ndio maana nataka nikwambie, haijalishi Mungu amekufanikisha kwa namna gani ukiwa kanisani hapa, popote utakapotoka kwenda, nenda kama expansion ya kanisa lililokuzaa, lililokujenga. Usitaki kuestablish ukasimama peke yako. Yes, una huduma kule, lakini make sure haukati connection completely na pale ulipozaliwa. Farao akasema, kwa sababu umetupa hii hekima, tupate wapi tena mtu mwenye hekima hii? Akatoa pete yake ya muhuri, akamwambia, kwenye kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe, lakini Misri haitaenda bila neno lako. Glory to Jesus. Yusufu alipata maono ya kuwa atakuwa mtawala, lakini baba yake ana wake wanne, watoto wako 12. Utawala utatawala watu 12 wa nyumbani mwako. Mpaka akue, si wanaendelea kuzeeka mpaka Kanaani ikue, taifa la Israeli likue, lije akasema haiwezekani, Yusufu lazima awe mfalme. Natengeneza mchakato, lengo lazima awe mkuu, kama sio kwenye nchi yake, natafuta nchi ambayo Yusufu ataenda kwa, lazima litimie neno la Bwana. Ukatengeneza mchakato, Misri ikachaguliwa, falme wa Misri akabow down ili kutimiza neno la Bwana. Kwa hiyo Yusufu aliyapata maono akiwa Kanaani. Kanaani kwa muda huo haijatosha kwa taifa, ili heshima mfalme ionekane. Mungu akatengeneza mchongo wa wapi ambapo mwanaye ataenda kutawala. Ndoto ikaenda kutimia wapi? Misri. Haijalishi umeona maono huko hapa, unaona vitu havihappen. Shikamana na Bwana, fuata njia zake, endelea kukua.
Endelea kujiepusha na uovu. Inawezekana utawala wako hautadhihirika hapa Dodoma, uko Dar es Salaam, lakini endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili ndoto yako ikatimie mahali popote. Maana yake tumetumwa Dar es Salaam, Dodoma, mpaka miisho ya nchi. Tanzania ikikukataa, utaenda kuwa mkatibu mkuu wa UN. Lazima utimize jambo la Bwana, lazima utimize. Mradi unatambua kwamba wewe ni mbegu ya neno la Mungu, umeshikamana na chanzo cha nguvu zako, unaendelea kukua katika Bwana na kujiepusha na uovu, kwa sababu uovu haumfanyi Mungu asikutendee, ila uovu unashusha viwango vyako vya kufikiri. Uovu unapunguza accuracy ya maamuzi yako. Dhambi inapunguza the shining ya nuru yako kuangaza, inakuathiri wewe, haimuathiri Mungu. Na the more uovu unavyozidi kushamiri kwenye maisha yako, unazidi kupunguza influence yako, unazidi kupunguza ushawishi wako, unazidi kupunguza mamlaka yako. Mwisho wa siku unabaki mwenyewe, hauna hata mmoja unaweza kumwamuru. And kings, fahari ya wafalme ni wingi wa watu ambao wanasikiza sauti yake. Wingi wa watu. Business lako lazima uwe na watu ambao wana obey your voice. Kama umeanza focus hata kuleta kuajiri watu wengi, lakini kuwa kwa Bwana. Mtambue Kristo ni nani kwenye maisha yako. Tambua uweza Mungu aliyoweka ndani mwako. Chochea. Na Mungu atukuzwe ambaye katika kanisa la utimilifu wa Kristo akamtuma mchungaji mwenye maono, mwenye ufahamu, mwenye upendo usio wa kawaida, anakuvumilia katika yote. Amekupa mchungaji ambaye yuko tayari kufanya chochote kuhakikisha wewe unakuwa, wewe unabaki kwenye njia. Watumishi wanazungumza kwamba anatupigia simu na unaendeleaje? Nyinyi mnachukua tu kitu chepesi, but kwa kizazi cha sasa hivi si kawaida. Hii ni baba, ni moyo. Hiki ni chanzo cha kushikamana nacho. Haimaanishi kwamba wote mtakiwa mbaki hapa. Itakuwa fahari mtumishi wa Mungu yuko Shinyanga kule, ukasikia kule anawika, akiuliza wewe ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa Epafra Kabelege. Sifa zinaenda Dodoma. Nimesikia mwingine amepata kazi huko Dar es Salaam, akiuliza chanzo, anakuambia Dodoma. Ngoma inaanzia Dodoma mpaka inakuja hapa. Kwa hiyo ufalme unaendelea kuextend, kanisa linaendelea kukua, mamlaka inaendelea kusambaa. Kwa hiyo utaenda Mwanza, utaenda Shinyanga, lakini wote ni kitu kimoja. Mmeanzia hapa, kule na nyinyi mnazaa watoto, anakuwa babu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mnakodi mabasi, mnakubaliana, jamani, turudi kwanza kwa baba yetu. Mnachukua na watoto wenu wote, mnakusanyika kwa baba. Wakati huo mtumishi wa Mungu amemaliza kazi, mwendo amemaliza, anasema watoto wangu njooni niwaambie atakayowapata. Mnakuja hapa, mnapaki mavieta hapo nje, ma Land Cruiser Prado, Majagwa, Marambogini, mnasema baba, unasema nini? Tuko hapa watoto wako. Fahari ya kanisa. Ila shida ukipata tu upako kidogo, unaanza kumpa ushauri mchungaji. Unajua kwanza ile madhabahu mimi sielewi ulivyoiweka pale. Tumishi, tubadilishe. Sasa hivi hapo una kama ubadilishi mimi nahama kanisa. Kwa sababu tu umeshapata viela viwili vitatu. Tulia mtumishi wa Mungu. Umeajiri watu wangapi? Yaani sasa hivi ukiniletea ulinzi, ukiingia nje unalingalinga na umeajiri watu wangapi? Kama hujafika buku, tulia. Kuwa kwa Bwana. Kama hujafika 1000 ambao wanakusikiliza, wewe bado ni mdogo sana. Kwa hiyo Mungu aliestablish kanisa kama taasisi ambayo inatakiwa ina nguvu kuliko Illuminati. Nashangaa sana pale ambapo watumishi wa Mungu wanafika mahali amefika, wameshaanza kuwa wanawika Tanzania nzima, unaanza kusikia anatajwa Mungu mwingine sio Yesu Kristo. Yani it seems like yani kanisa limewekea limitation kwamba we kwa nguvu za Mungu we hawezi kukusanya umati mkubwa namna hii, haiwezekani. Kwa nini hitaji hiyo nguvu nyingine? Kwa nini waseme ni Freemason ambao ni taasisi, si ndio? Kwa nini waseme jamani kanisa ni kanisa hilo, nguvu ya kanisa? Ni kwa sababu kuna something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa, watumishi wa Mungu. Leo hii watumishi wa Mungu, kanisa, watumishi wakifika juu sana, badala wafalme washuke, wao wanaenda kuanguka kwa wafalme. Kwa hiyo unakuta kuna mtumishi ambaye niko, lakini kuna nguvu ya serikali inayomempower. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Yes, yaani unakuta mtumishi kwa serikali haongei kitu. Ndio maana serikali ikifanya mafyongo haongei kwa sababu ina mkono pale. Wamefanya fyo. Fanya fyo, tunalifungia hilo kanisa lako na nyomi yote, anakuwa mpole mtulivu kama huwa. Lakini namshukuru Mungu, I don't care. Lakini kuna chuma kimoja kinaitwa Gwajima. Chuma. Akasema fyo, fungeni, fungeni, hata makanisa funga. I don't care. Nitawaambia ukweli. Wenyewe akashikilia, akashikilia, jamani mwachieni. Wameachiwa na anaendelea kupiga injili ya Bwana. I wish kanisa lifikie liwe na ujasiri wa namna hiyo. Liungane kwa pamoja, asema serikali itapata wapi kiburi? Wamemfungia jamaa, amekaa kimya, anasema tulieni. Simhubiri yani kumpamba, lakini mi kwangu I feel proud. Mimi najivunia mafanikio ya Kristo kwa kweli. I don't care. Ili mradi amemtukuza Kristo kwamba ni Kristo Yesu. Mimi I'm proud of him. Na kanisa lazima kila mahali watumishi wa Mungu tuache kusujudia serikali. Serikali ije kupokea maagizo kutoka kwa kanisa. Mambo yakishindikana, sasa hivi mafuta yamepanda bei, kila kitu kinaenda juu, serikali haina majibu, nafikiri solution ni hiyo tu. But kanisa lina namna yake. Sisi hatuishi kwa mifumo ya dunia hii. Kama chupa ya mafuta haikuweza kuisha, kwa nini usiendeshe na gari ambalo mafuta hayaishi? Yes. Hizo mimi nilikuwa namuuliza Mungu, Mungu alichoniambia kwamba chochote cha kusoma kwenye Bible ni dimension ambayo kwenye ulimwengu alo ishafunguka, ni wewe tu huja grow. Yaani chochote ambacho umekisoma kwenye Biblia, nikawa namwambia Mungu, sasa mbona mimi kuna vitu, anasema mradi umeona kimeandikwa, kuna mtu mmoja aliye kufanya hapa duniani, wewe hiyo dimension iko open, grow. And inaendelea kukua katika Bwana. Naanza kuendesha gari, naweka lita moja, naenda mpaka Dar es Salaam na narudi. Na mafuta hayaishi. Unaona kama haiwezekani eh? Ni hatujakuwa tu watumishi wa Mungu, lakini hizo ndio level zetu kama kanisa. Kwa nini la kwa nini la ziishe? Kanisa hataki kulalamika. Mafuta wauze 5,000, wauze 10,000. Wewe hutaki kulalamika kwa sababu wewe benki yako sio NMB. Benki yako sio CRDB. Benki yako wewe ni Bwana Yesu Kristo. That is your bank. Kwa hiyo wakiuza mafuta 10,000, wewe unaweka full tank. Wakiuza lita moja 20,000, wewe unapiga full tank. Sheli wanakuuliza, wewe mtumishi, mbona mafuta yamepanda bei, wewe kila siku ni full tank? Unamwambia mimi uchumi wangu sio uchumi wa dunia hii. Unafikiri watu wa Sheli hawatakuuliza? Lazima wakuulize. Sasa wakikuuliza, sasa unamwambia twende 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 kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuani mwa mwenyewe, hata asema njoo, na furaha na furaha tutaiona, mioyo itakata sana kwako Mwokozi, kuonana na milele kuka. Unamleta kwa Yesu, unakuwa tayari na mshirika wa kwanza, mhudumu wa Sheli. Lakini leo nakwambia kuna Kristo ameshaanza kukopa, nivushe plus. Sasa hivi ndio kuna mtu hujasikia Kristo kama usitumie kwenye hii namba. Ngoja nikupe namba ya kutuma. Jua anavushwa. Jua anasongeshwa huko. Ukiona mtu, mtumishi ungeniambia kabla hujatuma kwenye hii namba, nikupe namba ya kutuma. Kaisha songesha. Glory to Jesus Christ. Kanisa la Mungu, nadhani nikwambie na nikutie moyo. Unaweza kuzungumza kwa habari ya elimu ufahamu? Hapana.
Christ akija ndani mwako, yeye ndo anakuwa ndo hekima, yeye ndo anakuwa maarifa. Yaani wewe unaweza ukajiona, nilikuwa napewa ushuhuda fulani kwamba kuna watu ambao okay, ngoja nisiseme. Kwa hiyo kanisa kama taasisi lilipewa nafasi ya kuwa miliki. Sasa hem, tujifunze hizi pointi kadhaa. Natamani nifundishe ili kidogo tupate. Namba moja, kanisa inaitwa the body of Christ, mwili wa Kristo. Kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Nisomee kitabu cha Wakolosai 1:15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Nenda mstari unaofuata. Watumishi tusaidiane kusoma basi, eh? Mmewekewa hilo na nini mwe mnasoma. Tika hiyo. Nikana. Mhm. Huyo ni nani anazungumza watumishi? Huyo ni Yesu Kristo, anaitwa kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Anasema kwamba kwa kuwa katika hivi vitu vyote viliumbwa viko mbinguni, vyo juu ya nchi, ikiwa ni vitu. Nenda mstari unaofuata. Mstari wa 17, naye amekuwemo katika kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vishikana katika yeye. Mstari unaofuata, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Bwana Yesu ni nani? Ni kichwa cha nini? Cha mwili ambacho ni kanisa, ambaye anasema naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hiyo Jesus ni kichwa, lakini mwili wake ni kanisa. Kwa hiyo ukamilifu wa Mungu ni kanisa. The body of Christ ni kanisa. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikuwa amekiachilia kwa Kristo ndio hicho amekiachilia kwa kanisa, kwa sababu ndio mwili wake. Ukamilifu ambao ulikuwa ndani ya Kristo Mungu aliuachilia kwa kanisa, kwa sababu kanisa ndio mwili wa nini? Wa Kristo. Kwa hiyo usijitenge na kanisa. Yohana 1:14 anasemaje? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema ya kweli. Huyu ni Yesu Kristo. Alikuwa roho, alikuwa Mungu. Ukisoma 1:1 anasema kwamba alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo anasema Mungu huyu akafanyika mwili, akauvaa mwili, akakaa kwetu, tukamuona kwa macho haya physically. Alipoondoka kwenda mbinguni, mwili wake aliuacha huku. Kwa hiyo ile kwamba naye neno amefanyika mwili, leo hii mwili huo ni kanisa. It's me and you. Kwa hiyo kama Yesu Kristo alipokuwepo duniani tuliuona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Leo hii Biblia inasema kwamba ninyi ndio wana. Manake ule utukufu wa Mungu unataka uonekane kwenu kama kanisa. Unaonekana kwenye kanisa. Tumejaa neema na tumejaa kweli ya Mungu. The body of Christ, kanisa ni mwili wa Kristo. Mungu hawezi kufanya chochote isipokuwa kupitia kanisa. Mungu hawezi kumove kwenda popote isipokuwa anategemea kanisa. Na nielewe, nikizungumza kanisa kama taasisi, linaanza na mtu mmoja ambaye ni wewe na mimi. Kwa hiyo you are the church personally. Ukiwa na mke, kanisa limekamilika. Mkiwa wawili wawili wamekusanyika kwa jina langu, I'm there. Niko hapo. Body imeshakamilika. Ukija na watatu, mnaendelea kugrow, mnaendelea kuexpand, mnaendelea kutanua wigo, mnaendelea kuongezeka, lakini nyinyi ndio utambulisho wa Mungu hapa duniani katika namna ya mwili, siongelei roho. Physically, ndio maana nimezungumza taasisi. Taasisi ni physical, ina uongozi, ina mfumo ambao unaonekana physically, lakini operation zake ni spiritual. Impact ni physical. Kwa hiyo ukituambia ni wa kiroho lakini mwilini hausomeki, endelea kukua. Namba 2, kanisa ni light bearer. Yani ni light bearer kwa Kiswahili nisemeje? Yani ni kibebeo cha nuru. Kama ambavyo alikuwa Lucifer nimezungumza. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. So Kama vile ambavyo Lucifer kwa nafasi yake alikuwa ni mtu ambaye anaakisi nuru ya Mungu kwa ajili ya kuireflect kwenye viumbe ambavyo vilikuwa chini yake kwa wakati huo. Sasa hivi viumbe vyote duniani na dunia yote inapata reflection ya hiyo nuru kupitia Kristo, kupitia kanisa. Maanake nuru ya Mungu haionekani kutokea angani, ila inaonekana kupitia nini? Kanisa. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana. Biblia ya Kiingereza inasema tukireflect. Hiyo kurudisha maana yake unatazama afu ni kama kioo ukikielekeza kwenye jua na chenye kinapeleka mwanga sehemu nyingine, si ndio watumishi wa Mungu? Anasema tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo unatoka kwa Bwana unaangaza kwenye kanisa, then kanisa linaangazia ulimwengu. Tunamtazama Bwana anatuangazia, sisi tunaangazia ulimwengu. Nuru yenu iangaze kwa mataifa, waone matendo yenu wamtukuze Baba. So kanisa ni light bearer, ni kibebeo cha nuru ya Mungu katikati ya dunia ambayo ipo gizani. Bwana asifiwe. Na nikizungumza kanisa namaanisha ni wewe hapo. Kwa hiyo sasa, okay, twende namba 3. Kanisa ni perfect creation ya Mungu kwa dispensation hii hapa. Ni kiumbe kikamilifu cha Mungu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, naenda haraka haraka watumishi wa Mungu kwa sababu ya time. Ukisoma Ezekieli ile 28, korabashanda 12. Ezekieli 28:12. Barikiwa mtumishi uko chapu. Mwanadamu, tunasoma watumishi pale, anasema kwamba mwanadamu mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe akitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Perfect creature. Mstari unaofuata anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Unaona viumbe creation madini hayo unajua yalikuwa ni creation ya kiumbe. Anasema na dhahabu, sisi tukapata tu dhahabu huku duniani, hivi vingine vikabaki. Anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari unaofuata. Oh, muda unakimbia kweli. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako. You were perfect. Creation ilikuwa ni perfect until uovu ulivyoondoka, ile perfection ikaondoka. Na Mungu akasema nikatoa wengine kuwa mitume, wainjilisti, wachungaji. Lengo ni to perfect the saint, kuwakamilisha ili watende kazi ya huduma wakiwa wamekamilishwa, the perfect creation. Hallelujah. Na hakutukamilisha katika namna hiyo tu. Kitu kingine ambacho alitupa kinachotukamilisha ni hekima yake. Ukisoma Efeso 1:22 mpaka 23.
Yeah, Efeso 1, 21, 22 na 23 Amplified. And he has put all things under his feet and has appointed him the universal and the supreme head of the church, a headship exercised throughout the church. 23. Which is his body, the fullness of him who fill all in all. For in that body lives the full measure of him who makes everything complete and who fill everything everywhere with himself.
Hallelujah. Rudia sentence ya mwisho. Wale waliosoma Kiswahili na mimi na Kiingereza HKL, tusikilize vizuri hapo. Anasema mwishoni ile sentence anasema kwamba
And whom, au nianze hapo juu kidogo. Which is his body, the fullness of him.
Anazungumza the church, anasema it is his body.
The fullness of him.
The fullness of huyo Christ, fullness yake, ukamilifu wake.
Who fills all in all.
For in that body
Hiyo kanisa sasa
lives the full measure of him who make everything complete.
the full measure of him and I complete everything imeachiliwa kwenye kanisa. Is a perfect creation because imecarry the full measure of yeye ambaye ana perfect vitu vyote. Nakushukuru kwa sababu hujajielewa.
Mimi nimekuelewa.
Maana yake ungeelewa ungeanza kwenda kuanzisha mambo yako huko. But the full measure of creation, ile perfection ya Mungu, Mungu ameiweka kwenye kanisa.
Yeah.
Lakini tunaendelea kukua. Okay. Tunakimbizana na wakati. Namba 4. Leo nimepata nafasi ya kuambia ili mwe naandika kabisa. Okay. Okay, ngoja nikuongezee maandiko kwenye hiyo the full measure. Kwenye hiyo full measure nilikuwa nataka kuzungumzia kitu kinaitwa the wisdom of God. Kwa sababu ili uoneshe ukamilifu wa vile inategemea na maamuzi yako na namna unavyofanya mambo. Kwa hiyo manake tutapima ukamilifu wa mtu vile ambavyo ana solve issues. Vile ambavyo kila kitu kikijafika kwake, yani hata kama kikiwa kimepungua kitakuwa kitakamilishwa.
Yeah. Yeah.
Ndio maana Mungu akasema lazima niachilie wisdom, ambayo hiyo wisdom kwa kanisa, watu wa Mungu watakuwa wanatembea kwenye wisdom na hamna kitu kitashindikana because of that wisdom.
Yeah.
Mfalme akasema Danieli, una hekima ambayo hekima yako hakuna kilichofichika, manake vitu vyote viko open. Manake Danieli alikuwa ni perfectionist. Vikishindikana kote Danieli atapata na majibu kwa sababu ya ile wisdom. So Mungu aliachilia hiyo wisdom. Utasoma hayo maandiko kwenye kitabu cha Karabashanda, Wakorinto ile wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8. Tena anasema ile Wakorinto wa kwanza 2:6 hadi 8 anazungumza wisdom ambayo ni mysterious, yani ni hekima ambayo ilifichwa, kwa sababu Mungu alitaka kanisa peke yake liwe na aina hiyo ya hekima, ili wakati Mungu akitengeneza scenario mbalimbali duniani huku kuwe hakuna hekima yoyote inaweza kusolve isipokuwa ni hekima. Kwa hiyo alificha kwa ajili yetu. Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia 6 hadi 8 utaiona hicho kitu. Anasema twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele for our glory.
Yeah.
Akija kuifunua kwetu, manake that wisdom, ili tueneze katika perfection, manake maamuzi yetu tunavyofanya mambo tunaongozwa na the perfect kind of wisdom. Manake chochote tutakachoamua kitakuwa established. Utasoma pia Mithali 2:6 hadi 7. Mithali 2:6 hadi 7 nasema kwamba kwa kuwa Mithali 2:6 hadi 7. Kwa kuwa Bwana wapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Alafu anasema amewekea wanyofu akiba ya hekima kamili.
Yeah.
Alafu anasema yeye ni ngao kwa waendao kwa ukamilifu. In the church. Yeye ni ngao ya kanisa, ameachilia, ametenga akiba ya hekima kamili, perfect wisdom ambayo itadhihirika kwenye namna ya mwenendo, sio tu kuongea.
Amen. Amen.
Yakobo akaja kuzungumza hicho kitu. Yakobo 3:13 hadi 17. I'm very fast. Slow learners, mtumishi wa Mungu atawafafanulia kwa sababu ananielewa kila kitu. Is a spiritual man. A spiritual man knows all things. But he is known by nobody. Hekima, anasema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu na aoneshe nini? Kazi.
Yeah.
Kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa nini? Hekima. Mstari unaofuata. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. That's not wisdom. 15 anasema hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya wanadamu, ya shetani.
Ya shetani. Yeah.
Kwa hiyo it means katika maamuzi yako, vitu tunavyofanya, tutajua hekima ipi inayooperate kwako.
Uh-huh.
Kama rudi 14 kwanza. Kama maamuzi yako na mwenendo wako tunavishuhudia vitu kama hivi. 14, weka 14 hapo kidogo. Anasema kama kuna wivu, kuna uchungu na ugomvi, kujisifu, kusema uongo, that's not the wisdom tunaizungumzia hapa.
Yeah.
Anasema hiyo ni hekima ambayo ni ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na ni ya shetani, ambao mwanzoni tulisema alikuwa na hekima kamilifu, lakini ikawa corrupted kwa sababu ya ile darkness.
Ya kibinadamu na ya shetani. Yeah. Karibika.
Ikawa corrupted. Kwa hiyo akitoa hekima inakuwa ni fyongo, akipika ni boko, wali hauivi, hata afanyeje, kwa sababu hekima yake ishakuwa corrupted. Mstari wa 10. Mstari unaofuata anasema 16. Glory to Jesus.
Mwenye hekima aonyeshe kazi.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo Asante.
baya.
Mstari unaofuata. Lakini this kind, hekima itokayo juu kwanza ni safi. Tusome pamoja watumishi wa Mungu. 1 2 3 twende. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Tena ni ya amani.
Ya
upole.
Tayari kusikiliza maneno ya watu. Imejaa rehema na matunda mema. Haina fitina, haina unafiki.
Umeisoma hiyo? Hekima itokayo juu. Malizia mstari wa 18. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale kwa hiyo wisdom. Korabashanda. Namalizia la point ya mwisho. Hii ngoja nisiongele, niongelee cha mwisho tu kipengele the operation of the church, ili nikufanyia maarifa ya practical kwako. Katika kufanya kanisa liweze kuoperate katika hizi dimension ambazo nimezizungumza na zaidi, Mungu akatengeneza mfumo wa kanisa kuoperate, akaweka kitu kinachoitwa huduma, akaweka kitu kinachoitwa karama za Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile 12, tusome hapo tukielekea kumalizia. Na sasa hapa nakuonesha kanisa in operation. Wakorintho wa kwanza 12 mstari ule wa okay. Tuanzie wa 4 tu tumalize hii, tusitumie muda mrefu. Tuanzie mstari wa 4. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. There is a different kind of gifts, but the spirit in operation ni huyu mmoja, lakini ameachilia karama zilizo mbalimbali. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Ministries, huduma kwenye kanisa kuna karama kila mtu anayo, huduma kila mtu anayo, lakini by Bwana yule yule. Mstari unaofuata. Tena pana tofauti ya kutenda kazi, but katika hizo karama, katika hizo huduma, the operator ni Mungu. Mungu ndiye yule atendaye kazi zote katika wote. Mstari unaofuata. Lakini kila mmoja apewa funuo kwa Roho kwa kufaidiana. Mstari unaofuata. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la Roho na maarifa apendavyo Roho yeye yule. Watumishi wa Mungu, hatuna muda mwingi wa kutosha, but I'm telling you, inawezekana umesoma, unafahamu, una ujuzi wowote. Popote pale ulipofanikiwa kwa hivyo vitu, umesoma, una ujuzi, una bidii, bado operation ya hivi vitu vitatu hivi, hii karama na hii huduma, ndio vitakapokupeleka kwenye hili church ninayozungumzia hapa. Operation za karama na operation ya huduma. Sasa tunatumia karama za Roho Mtakatifu, ndio maana nasema enendeni kwa Roho. Tukienenda kwa Roho, Roho anaziamsha karama ndani. Tunatumia karama kufanya huduma ambayo ni ya Yesu Kristo, kuperfect ama kukamilisha kazi ya Mungu. Sasa kwenye zile karama unapewa, lakini huna mamlaka ya kuoperate independently, kwa sababu anasema apendavyo Roho. Operation lazima awe apendavyo Roho. Usijali tu kwamba anaweza kuponya kila mtu. Haitakiwi uponye kila mtu. Kama una karama ya uponyaji, Roho anataka umponye nani? Ndio maana unaponya hadi ambao ni majambazi. Mungu hana mpango nao, unaponya ponya tu. Kuna wengine waache wafe na magonjwa yao. Ponya watu ambao ni rasilimali za Mungu. Sio tu unabandika tu mkono kwa sababu nina wakupa, unabandika tu. Yesu mwenyewe kuna wengine alikuwa anawaacha. Alienda kwenye ile mlango, kwenye ile Bethesda, kwenye ile alimfuata huyu mtu huyu mmoja, na alikuwa pale watu kibao, lakini akasema wewe inuka na kazi na wewe.
mmoja,
Kwa hiyo alikuwa hapendi wengine? Hapana. Anafanya kwa operation za kuna koma.
Alikuwa Yesu mwenyewe pamoja na whatever alivyo, lakini alikuwa hafanyi kitu. Anasema kwamba sifanyi chochote mpaka nione kazi za Baba. Maana yake naruhusu Mungu afanye kazi ndani mwangu, lakini kinacho operate ni vile vipawa, karama, nafanya huduma.
Yeah.
Kwa hiyo hata katika biashara yako, kwenye popote ulipo, Mungu ametupa kanisa. Lengo la kanisa ni nini? Litukuze kwenye hizi karama, likuze hizi huduma zetu, then operation zetu popote tunapoenda, karama zinaanza kumanifest. Maana kuna vitu vitaanza kutokea. Nakumbuka nimezungumzia hekima. Kwa hiyo kwenye business mahali ulipoajiriwa kuna vitu vitaanza kutokea, lakini kuna karama ziko ndani mwako ambazo dunia haina.
Yeah.
Bosi wako hana kwa sababu hana huyo roho.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kampuni utakuwa una solution za yale yaliyoshindikana.
Mm.
Utajikuta unaanza kupewa assignment kubwa kubwa kwa sababu umebeba another kind of spirit.
Mm.
Roho ya ubora, ya ufahamu, ya ufunuo. Kazini kwako utaponya watu. Unaanza kuextend kanisa, lina expand. Kwa hiyo kwenye kazi yako kama ni engineer, lazima engineering iwe ni extension ya ufalme wa Mungu.
Mm.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anawezesha karama zako zina operate. Wewe sio engineer tu wa kujenga barabara, ni engineer pia wa kujenga mioyo iliyovunjika.
Yeah.
Amekuja binti analia pale, mfanyakazi wako unamwambia kaa chini, tulia hapa, mimi nimeachwa, nimetendwa. Unampa wisdom pale, unaweka, unamheal moyo wake kwa sababu ya hekima inayotoka kwako. Unaponya mioyo ya watu huko kazini. Unakuwa tu sio boss tu wa kumlipa mshahara, unakuwa ni boss mpaka kwenye ulimwengu alio una control kampuni yako.
Yeah.
Wafanyakazi wote chini yako wanakuwa wako salama because of you. Kampuni inazidi kushine, inafanikiwa. Na dunia sasa hivi imekosa upendo. Watu wanachohitaji ni love of Christ.
Mm.
Kwa hiyo mtu akija kwenye ofisi yako ana feel Mungu, na akija amekuja mgonjwa atapona.
Yeah.
Unaenda kwenye interview, mtumishi wa Mungu, wanapiga maswali, unamwambia bosi, samahani kidogo, naona kama kuna vitu haviko sawa, naona kwenye kibofu hapo. Unamwambia yule mkuu wa interview ambaye ndo mmiliki, kuna vitu haviko sawa. Mtumishi, naomba utaniona baadaye. Ni operation za kanisa hizo.
Atakuajiri. Yeah.
Yaani unambandika mkono bosi, hujapata kazi hapo.
Umeshapata.
Anamfanya kazi, degree anayo na uponyaji anao na hekima anayo.
Mm.
Mwisho wa siku anakwambia mimi ni boss, lakini hii kampuni endelea wewe. Unakabidhiwa muhuri, una sign wewe cheki zote za benki. Siongee kitu ambacho mimi kwenye kampuni yangu ni mfanya kazi, lakini mihuri nakaa nayo mimi, na sign cheki zote za benki. Naenda kudraw pesa mimi, nalipa mimi mishahara, na ni mwalimu wa HKL, kampuni ni ya construction. Mimi siongelee mambo ya hela, naongelea influence.
Yeah.
Naongelea ule ushawishi. Unaachiwa kampuni, una run wewe. Bosi ana zaidi ya miezi 6 hajawahi kukanyaga ofisini, lakini kwa ofisi inatembea. Miradi inafanyika. Tuna miradi kibao tu hapa Dodoma tunajenga. Hapa Dodoma, na Dodoma mimi nakujaga mara nyingi sana business wise. Na hapa ni kwenye business ya ufalme. Na run huku na run huku na huku. I'm the church of God. Hallelujah.
Amen.
Na nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, niko hapa kwa ajili ya kufanya rest, kukutia moyo kwamba popote pale ulipo Mungu alipokuweka, neema yote inatenda kazi kwa ndani mwako, kuna another measure. Kuna kiwango cha zaidi.
Mm.
Kuna kiwango cha zaidi kwenye hiyo karama unapo operate kwenye hiyo huduma. Nataka Mungu akusaidie leo. Kuna watu wengine wamekuwa busy sana sasa hivi na dhamiri zao kweli wapo kanisani, but kuna ajenda zingine ndani. Nataka Mungu akurejeshe kwenye hiyo ajenda. Litazame kanisa kwa sura hii na uone kabisa una kazi kubwa sana ya kufanya restoration ya maisha yako ili kureflect hii kitu tunachokizungumzia hapa. Kwa hiyo kwa dakika chache nataka usimame pale ulipo. Nataka usimame pale ulipo, na kuna watu nataka Mungu awasaidie. Mungu apanue fahamu zenu. Mungu apanue fikra zenu. Mwanze kuliangalia kanisa katika mfumo hii. Usiwe dependent, usimame mwenyewe. Biblia inasema tumepewa karama kwa ajili ya kufaidiana. Tunataka tufanye huduma, tuhudumiane sisi kwa sisi kwanza. Tuna grow, tuna increase. Mungu anatuinua viwango. Kanisa linaendelea kushine. Sisi tunataka tufungue makampuni huko. Tuanze mataasisi makubwa as a church. Unaweza ukanyosha mikono yako pale ulipo. Karabashanta barado.
Kuna baadhi ya watu Mungu aliniambia kwamba leo anataka kuchochea fire ndani mwao. Kuna baadhi ya watu Mungu ameniambia anaenda kuotoa focus yao kwa sababu wameacha kutazama ile nafasi ambayo Mungu ameyapanda. Ndio maana kwa sababu ameondoa macho kwa Kristo Yesu, wamekaribisha mambo kadha wa kadha. Kuna struggle unapambana nazo kwa sababu umehamisha focus. Mungu ameniambia kwamba anataka kufanya restoration ya focus. Na ukifanikiwa ku restore focus, hivi vingine vinaondoka completely. Kwa sababu mamlaka yote mbinguni na duniani tumepewa sisi.
Amen.
Nyosha mikono yako, fumba macho.
Thank you, Lord Jesus.
Karabashanda baratos. Liko bosata bararonde kaya. Mwambie Roho Mtakatifu, I'm here. Restore in me. Daudi alipofanya uovu, kitu kimoja hapa alichoomba akasema, nirejeshe furaha ya wokovu. Restore in me the willing spirit. Kwa maneno yako mwambie Bwana, help me. Help me. Nataka kusikia watu wakizungumza. Rapasaka bora adashanda.
Nirejeshe furaha ya wokovu
Korabaseke mantaraboshanda. Katika jina la Yesu Kristo, e Bwana, kama Mungu alivyonena kwamba unaenda ku raise standard za utumishi wa watu katika hili kanisa, unaenda kuinua viwango vya ufahamu kwa watumishi wako kwenye hili kanisa.
Baba, nafsi yangu yakuta yeto mama.
Naomba neema yako Mungu akaitende wakati huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembelea kila mmoja wakati huu, gusa kila mmoja wakati huu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Repakaya lipo satanangaya.
Restoration.
Kuna mwingine una tongue ziko ndani mwako lakini umekuwa limited. Tongue of fire zinaweza kufunguka kwako mchana wa leo katika jina la Yesu. You can speak in tongue. Mungu akupeleke kwenye dimension nyingine ya kufanya declaration kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akuze sauti yako, ainue sauti yako inuke kama sauti ya mfalme. Kuna vitu ulikuwa unavikatia tamaa, lakini now speak as a king. Restoration imetokea kwenye moyo wako. Oh, spirit yako imepokea nguvu wakati huu.
Urejesho.
Rapaka ina maleshataba kuna rabasekemaya rimakapadoshara ruloshatanamanda.
Tangaza urejesho, restoration, urejesho.
Mwambie Bwana, restore me, nirejeshe e Bwana kwenye nafasi yangu ya umiliki, kwenye nafasi yangu ya utawala.
Tazama nia yangu, dhamiri yangu.
Right now visit me, oh God. Rapakayola mashanda rebo shaka ingola barando kurabasaka maedodadwa remakaelo emesibo malanda remashiaka baba raba raba seke maalando kondaraba rimashaka mo opalande kaila riboseke atoranambo.
Sinama ratekepelia zanama.
Mungu alinionyesha kijana huyu na yule mtumishi wa Mungu. Please come. Mungu akaniambia kwamba mioyo yenu ina shauti, anataka afungue another dimension ya kumuaccess yeye katika maarifa na ufahamu na kuwafanya kuwa multipurpose, kwamba una uwezo wa kuhandle vitu vyote but kwa excellence ile ile, hakuna sehemu utapwaya.
Kiwango kipya wa kufanya mambo mengi kwa ubora.
Mungu alinionyesha watu hawa wawili katika jina la Yesu, but you can connect from wherever you are. Remashia katanamanda remosikabola katanaje rimosaka omanda. Oh God, in the name of Jesus, vijana hawa e Bwana, ile neema ambayo Mungu ulikusudia aweze kuiachilia kwenye kanisa hili e Bwana, I connect them right now.
In the name of Jesus.
Nafungua viwango vyao vya ufahamu e Bwana, wakuze maarifa na ufahamu, hekima yako iliyo kamilifu e Bwana ianze kutembea nao katika jina la Yesu. Rosha kama anaeka kuna rabaseke moobalande rimoshika amalanda, na achilia restoration na increase the measure of power within your spirit. You are going to access deeper dimension of power, of wisdom, of revelation. Your tongue is taking another dimension in the name of Jesus. Ufahamu wako unawisha sasa, unaingia kiwango kingine kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Repakane igotaila rona patakayo ikana masora baba baba remoshia kama alando hey rabasia. Right now, oh God, nina increase viwango vyake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh, rapakano jisona maanda rano rane kiko kapalanda rimashanda popo popo rananga. Nina raise standard yake Bwana. Rama sekotana jan rima soko palananga kurabaseke maangai inga barashoto maalando kurabaseke emayalanda.
Ongeza kiwango chake.
Nahitaji utulivu sasa. Nyosha mikono pale ulipofunga macho yako.
Nataka nikuombee. I want to pray for you. Mambo mengi ambayo nimeyazungumza sana, wengine yako very far kwa ufahamu wao, lakini ndio kusudi la kanisa. Mungu analitazama kanisa. Shetani anajaribu kuondoa focus ya watu, kuwavunja mioyo, kuwafanya wakate tamaa kushikamana na mambo ya msingi, lakini nataka kuombea pale ulipo. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba tu utulivu, kuwe kimya tu kabisa. Nyosha mikono yako, fumba macho. Kuna watu wawili watatu Mungu anataka kuwagusa wakati huu. Korabashaka maobalanda. Asante Roho Mtakatifu, waguse watu wako right now. Wapokee hiyo neema ya Bwana. Wapokee hiyo neema wakati huu Bwana. Achilia hilo bubujiko kwenye mioyo yao right now. Katika jina la Yesu Kristo. Move in their midst, Holy Father.
Tembea katikati yetu.
Touch their mind. Touch their mind.
Gusa fahamu zao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Deliver them, God.
Wafungue Bwana, wajenge Bwana, huisha Bwana fahamu zao katika jina la Yesu.
Empower them, Lord. Quicken their mind right now. Katika jina la Yesu. Karabasaka moyande. Rima shataborakadesta. Propasikinamanda. Thank you, Father. Thank you, Father.
Asante Baba, asante Bwana, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Ninam reconnect back. Increase the measure. Increase the grace upon him.
Ongeza viwango, ongeza neema ndani yao.
Katika jina la Yesu Kristo. Repo sakamo opalande. Rekozata otajila kane. Remo sata kabadados. Riko faishanda balato. Konda rabaseke. Ikabara osia katanabal. Yes, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Morabashakamanda. Karabaseke moaika. Pela katasto. Ekamarato shandaba. Ekamarabosia katanaja. Karabaseke maadazosba. Ekotana shanda balato. Come, come. Karabaseke maatasoba. Sante Baba milele mfalme amani. Thank you, Lord, for your grace. Thank you, Lord, for your grace.
Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa neema yako.
Increase kwa binti huyo, Bwana. Ninamuinua katika viwango vingine. Ufahamu wake Bwana ukae sharpened right now. Naongeza bubujiko la rohoni sasa. Akalibebe kanisa lako e Bwana kwa viwango visivyo vya kawaida. Mjaze tena na tena katika jina la Yesu. Surround him with your glory. Surround him, O God, in the name of Jesus Christ. We don't have time, but the grace of God is moving. Karabaseki. Baba, asante kwa ajili ya kijana huyu na neema ambayo Mungu umeweka ndani mwake. Ninakutukuza e Bwana. I connect him pamoja na vijana walioko hapa mbele e Bwana. Nina activate kila neema na kila uwezo ambao Mungu umeweka ndani mwake katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, hatuna muda, but the grace is upon you. Ninaombea kama kanisa la Bwana, naamini Mungu ataendelea kuwasimamia na mchungaji ataendelea kuwachunga vyema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unaweza kumshangilia Bwana. God bless you.
Thank you, Jesus.